Naona wadau mbalimbali wameshaanza kuanzisha mijadala mbalimbali huko katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya jana kwenye upande wa entertainment hapa nchini Tanzania. Ni swala la baadhi ya wasanii kuondoka ndani ya record label ya Konde Music Worldwide. So umekuwa mjadala mzito kwelikweli, nami pia nitaacha maoni yangu kuhusiana na hilo. Japo jana pia niliacha maoni yangu kuhusiana na hilo wakati na kujuza taarifa hiyo ya wasanii wawili kuondoka chini ya record label hiyo inayomilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Harmonize. Msanii wa kwanza alikuwa ni Ali Kili Omari aka Killy, na mwingine alikuwa ni Rashid Daudi Mganga au maarufu kama Chida. Najua watu wengi wanahisi pengine hili litakuwa anguko kwa Killy pamoja na Chida. Nisiwadanganye, niwe mkweli kabisa, na hili nilisema tangu jana, kuondoka kwa Killy pamoja na Chidi pale Konde Music Worldwide, kwangu mimi naona kama ni faida kwa pande zote mbili. Ni kama mzani ulikuwa mzito sana kwenye record label ile, ukilinganisha na kipato ambacho kinaingia. Jaribu kuangalia impact ambayo wamekuwa nayo hawa wasanii wawili tangu wanaingia pale. Ukisema eti wametengenezea record label fedha nyingi, nadhani nitakuwa muongo zaidi. Nadhani walikuwa wana uongozi wa Konde Music Worldwide ulikuwa unatumia fedha nyingi kufanikisha mambo ya Wamiamba. So huenda pande zote mbili zimekaa zikaona tupate ile win to win situation, tuwe na ile win to win situation, right? So kila upande ufaidike na haya maamuzi, na nadhani itakuwa hivyo, kila upande utafaidika na haya maamuzi ya Killy pamoja na Chidi kuondoka. Kwa upande wangu naona hivyo. Sijajua wamekufikia makubaliano gani mpaka wakakubali kuvunja mkataba. Konde Music Worldwide wakavunja mkataba na Killy pamoja na Chidi, lakini pia at the same time Chidi na Killy wakakubali kuvunja mkataba, cause naamini mkataba still ulikuwa bado unaendelea. So huenda Chidi na Killy wameona pia hatuna tunachofaidika tukiwa ndani ya record label hii. Zaidi tunaendelea tukatwa asilimia zetu, lakini mziki wetu haufiki popote. So kwa nini tusiende kuanzisha maisha mapya kama ambavyo wasanii wengine wanafanya ambao hawako chini ya record label kubwa? Msanii kama Marioo waje mfano wao, msanii kama Jay Melody right now wanafanya vizuri. So ukiimba ngoma nzuri, even hata kama uko kwenye record label kubwa, unaweza ukawa msanii mkubwa. Hayo mambo yakuwa kwenye record label kubwa yalikuwa ni mambo ya zamani. Lakini pia nadhani kwenye hili record label ya Konde Music Worldwide wana la kujifunza. Sio kosa, amini nawaambia, sio kosa kuingia darasani kujifunza kwa mwenzako aliyefanikiwa. Record label ya Konde Music Worldwide ni zao la Wasafi. Hapo kubali, kataa, lia, galagala, cheka, ni zao la Wasafi. Ni kama ilivyo nini ile Young Money pamoja na Ovo ya kwake Drake Raina, Ovo Sound. Yani hata kama Harmonize na Diamond wamekorofishana, lakini Harmonize ni zao la Diamond. Diamond amemchukua Harmonize kutoka zero, sehemu ambapo hajulikani, alikuwa hajulikani kabisa, alikuwa anauza zake huko mitumba, akamchukua akamnyanyua. Right now Harmonize amekuwa msanii mkubwa, ameanzisha record label yake na pia amewasaidia wasanii wake. Na hili Diamond alishawahi kukiri kwamba wale wakina Ibra, kina Angela ni kama wajukuu zake. Kwa hiyo hii Konde Music Worldwide ni zao la Wasafi. Kwa hiyo ni muda sahihi wa Konde Music Worldwide kuingia darasani kujifunza kwa baba yao ambaye ni Wasafi. Wajifunze, waone Wasafi wanatumia mbinu gani kuwafanya wasanii wake wawe wasanii wakubwa. Wasafi wanatumia hizo strategies. Wasafi wanainvest vipi kwa wasanii wao wawe wasanii wakubwa, kuliko kufanya mambo yaende kiolela tu. Juzi kati hapa nilitolea mfano hata jana nadhani Ibra ameachia album kali sana ile King of New School. Maajabu ni kwamba imeishia kusikojulikana, haijafanyiwa hata promotion, hakuna budget ya promo ambayo tumeiona, hakuna pesa iliyowekwa, haijafanyiwa hii tunaita nini, uzinduzi. Kwa hiyo imetolewa tu kiolela olela, alafu imeishia kusikojulikana.
Hii ni hasara, sio tu hasara kwa msanii Ibra, lakini pia ni hasara kwa Konde Music Worldwide. So it's better wajitafakari upya, kama kweli wanataka kufanya biashara ya muziki, basi wainvest kwenye kile ambacho wanakifanya. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anatushinda ni kuithamini kazi yake. Tukisema kuithamini kazi yako ni kuinvest kwenye kile ambacho unakifanya ili kije kilete positive impacts hapo baadaye. Taendelea. Naomba nisome maoni ya wadau wawili watatu ambao wameacha kutoka huko kwenye mtandao wa Twitter. Mfano, kuna huyu jamaa anaitwa The Mandevu, alisema kwamba kuondoka kwa Country Boy Chidi pamoja na Killy pale Konde Gang, kwa upande wako unadhani tatizo ni nini? Naomba ni liweke hili sawa, tatizo sio kuondoka kwa wasanii, tatizo ni kuondoka bila kupata mafanikio yoyote wakiwa ndani ya record label ya Konde Music Worldwide. Maana kuna baadhi ya watu wataanza kuhoji, mbona Rayvanny ameondoka Wasafi? Mbona Harmonize ameondoka Wasafi? Mbona sijui nani ameondoka Wasafi? Mbona Rich Mavoko ameondoka Wasafi? Jamani, jaribu kufuatilia wasanii wote ambao wameondoka Wasafi, wameondoka wakiwa wasanii wakubwa. Means record label ya Wasafi ilifanya kazi yake vilivyo ya kuwafanya wasanii hao kuwa wasanii wakubwa. Ndio maana Harmonize ameondoka akawa na uwezo wa kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide na ikawa record label kubwa. Ndio maana tunaona Rayvanny ameondoka chini ya record label ya Wasafi, ameanzisha record label yake ya NLM au Next Level Music, na right now ni record label kubwa. Sisi tunaelewana vizuri? Haya, niwaulize, leo hii Chidi anaweza akaenda kuanzisha record label yake? Leo hii Killy anaweza kwenda na kuanzisha record label yake? Leo hii msanii gani wa pale next level, hata next level, right? Anaweza kutoka, tuseme eti Mac Voice atoke aende akaanzisha record label yake, inawezekana? Msanii gani pale Konde Music Worldwide anaweza kutoka akasurvive, useme kwamba ana nguvu kihivyo? Haiwezekani. So shida ni kutoka wakiwa hawana mafanikio yoyote. It's a very big problem. Kabla sijasoma maoni ya waja, kwa upande wangu nadhani ni poor strategies ambazo Konde Music Worldwide wanazitumia kupromote wasanii wao au kupromote kazi za wasanii wao, lakini pia Harmonize still hajasimama. So kwa upande wake mimi naona it's better apunguze wasanii kama hivi, hii itamsaidia yeye kuzidi kusonga mbele. Naomba sasa nisome maoni ya wadau wawili watatu. Mfano huyu anaitwa Swedish anasema kwamba bosi anaendeshwa na mihemko. Anaitwa I am Kusulwa anasema kwamba Konde Gang haina pesa za kumeneji wasanii wote hao kwa wakati mmoja. Anaitwa HB Kablanyika anasema kwamba pesa zimeisha kulabata na lishangazi. Naona watu wana comment kishabiki zaidi kuliko kuja na facts ambazo zimeshiba. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba tatizo lilianzia hapa pale Konde Boy aliposema umri nao sio namba tu. Anaitwa Lorenzo anasema kwamba hakuna umakini juu ya uendeshaji wa wasanii. Huyo Ibra na Angela wasipokuwa na nyimbo huwaoni hata ubalozi hawana. Nyimbo zenyewe on trending hazikai sana, kwa hiyo ule ushindani kwao haupo, ndio maana lebo inashindwa kuwa maintained. Nadhani wachache sana hapa wamesema maoni ukilinganisha na hali, naona wengi wanaleta ushabiki zaidi, lakini kiukweli hali iko hivyo. Mi nadhani ni muda sasa wa Harmonize, kama kweli anataka kuiendeleza record label yake, kuingia darasani akiwa na kalamu pamoja na karatasi. Sio kosa jamani, aingie darasani akiwa na kalamu na karatasi, ajifunze kupitia record label mama ambayo ni Wasafi, japo hawana ubia kibiashara wala hawana mahusiano ya kibiashara, lakini it's better aingie darasani na kalamu pamoja na karatasi, then ajifunze kwa wakubwa zake, atajua namna nzuri ya kuendesha record label. Au jembe ni jembe, aingie darasani ajifunze kwa watu kama kina Salam, kwa watu kama kina nani, kina Mkubwa Fella, kina Babu Tale au Kajala. Right now ni manager pia wa Harmonize, so aingie darasani ajifunze kwa waliofanikiwa, na imani kabisa inaweza ikafanya kazi. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.